Sura 24 mstari wa 50 hadi 53. Tunaangalia Yesu bado anapaa. Bwana Yesu asifiwe. Luka 24 mstari wa 50 hadi 53. Maandiko yanasema akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni, wakamwabudu. Kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu, nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Nao fungue Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alifanya nini? Alipaa. Alifanya nini? Sasa nikuulize, baada ya hapo Yesu bado yuko kaburini?
Hapana.
Kuna maamini mfu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Yaani mwili wake au kaburini, roho yake, yaani mwili wake na roho yake vyote viko wapi?
Mbinguni.
Leo ndio maana nasema kwa jina la Yesu, pepo ondoka. Alikai hii.
Amen.
Yesu yuko mbinguni, anashuka, analitoa. Maana yake iko wapi? Sasa ona, uje useme kwa jina la Paulo, pepo ondoka. Roho ya Paulo iko mbinguni, lakini mwili uko kaburini.
Amen.
Kwa hiyo wale ambao wanaeleza watu kuomba kwa watakatifu kwamba mtakatifu fulani tumuombe, wanawapoteza watu. Ni plani ya shetani. Hakuna mtakatifu yoyote anayeagizwa kuombwa kwenye maandiko ila Kristo Yesu.
Amina.
Anasema mkiomba kwa jina langu, kwa jina, angalia Yohana 14:13. Mkiomba kwa jina langu hilo mtalitenda, kwa sababu yuko hai na ana uwezo. Si kwa jina la Paulo, si kwa jina la si mtakatifu Fransiska. Huo ni upotevu mkubwa sana, ni maajabu. Si mtakatifu si nani si manyoa imara. Pana. Tunaomba kwa jina nani? Aliyekufa. Huyo Fransiska aliwahi kufa? Huyo Fransiska huyo aliwahi kufa kafufuka? Mariamu yuko mbinguni, lakini maandiko yanasema kwamba tuombe kwa Mariamu kwa jina la Yesu. Kwa jina kwa muda wako utaangalia Marko sura 14 hadi 10 na mstari wa 14 hadi 14. Amina.
Amina.
Lakini kesho tutanipa kipengele kingine kwamba Yesu baada ya kupaa kwenda mbinguni, yako mambo mengi ambayo alizungumza kwamba tuombeje tuliokoka, imani yetu iegemee wapi. Kesho usikose. Ipo darasa hapa, darasa takatifu kabisa ambalo linakusudia tunaposherehekea siku hizi za kufa kwa Yesu na kufufuka, sio tu kula pilau na kulala. Sasa ni kuinua roho zetu ziko wapi?
Amen.
Amen. Tufahamu tuko wapi, tunaelekea wapi, na baada ya maisha haya tunakwenda wapi?
Amen.
Maana sikia, tunasema kutatu tunaishi duniani tuwe tumeokoka, lakini baada ya maisha haya hatutakufa jumla, tutaishi mbinguni. Tutaishi wapi?
Mbinguni.
Kesho usikose. Kesho usifanye nini? Kwa leo nenda ukale pilau. Shangilie Bwana Yesu.